Jambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM tulionayo jioni hii. Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania na Waziri wa Nishati Doto Biteko amewaagiza viongozi wa mkoa wa Geita na maeneo mengine nchini kuwachukulia hatua za kisheria wazazi ambao hawataki kuwapeleka watoto shule. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala ameipa kongole Wizara ya Fedha kufuatia mpango wake unaolenga kuwapa wananchi uelewa wa masuala ya fedha. Na katika habari za biashara utasikia kaimu meneja mkuu wa kiwanda cha kuchenjua madini ya dhahabu cha Matongo mkoani Mara, Azizi Rashid, amesema kuwa kiwanda hicho kimefaidika kwa kiasi kikubwa na huduma zinazotolewa na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Na katika habari za Afrika utasikia polisi ya Kenya imewaonya waandamanaji kuepuka kuandamana uelekeo wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na maeneo yaliyo karibu na uwanja huo. Na hapo baadaye kimataifa utasikia duru za habari kutoka Washington DC zinaarifu kuwa mgombea wa urais nchini Marekani kupitia chama cha Democratic Kamala Harris ameanza rasmi kampeni za uraisi. Mimi ni Zuhura Mwinyi, karibu.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati Doto Biteko amewaagiza viongozi wa mkoa wa Geita na maeneo mengine nchini kuwachukulia hatua za kisheria wazazi ambao hawataki kuwapeleka watoto shule. Naibu Waziri Mkuu Biteko, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe, amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Iliamchele mkoani Geita.
Mungu ametupa neema ya kupata watoto ili wakufae wewe nyumbani kwako, watufae na sisi kama jamii, walifae na taifa. Hakuna njia ya mkato zaidi ya kuwapeleka shule. Lakini utashangaa yuko mzazi anaacha kumpeleka mtoto wake shule kwa sababu anataka amsaidie kazi. Kwenye mkoa wetu na nchi yetu hii ambapo hataki kupeleka watoto shule, watafutwe mahali walipo watoto wale waende shule.
Katika hatua nyingine, amekemea wazazi ambao wanapokea mahari kwa ajili ya kuoza mabinti zao wangali wadogo na wenye uhitaji wa kusoma, ambapo amesema kitendo hicho kinawafanya mabinti kwenda kunyanyasika ndani ya hizo ndoa.
Mtu anawahi kupokea mahali apandike ng'ombe mwana wako atolwe. Kwanza unamdhulumu mtu, mtoto mdogo, unamtafutia mkwilima, utamani na micha yalyo ilashiko kwani kwa lyanda koyontura mape likasha kasha kakala kakala lyanda kumwira niyo webekerere lyanda nkema wakabiri wakati nosole kwa wizangwa kwale na twizokoro elikwelema nalyo kwano kwale katuraga bolandi kwengera tiro mpaka mente kana kena kakalo kulola kaita babu kanitwala hamwa bubi. Tuwapeleke shule. Tukiwapeleka shule tutajenga Bukombe ambayo ina uhakika kwa maendeleo kwa miaka mingi inayokuja, na tutakuwa na Bukombe iliyo nzuri zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala ameipa kongole Wizara ya Fedha kufuatia mpango wake unaolenga kuwapa wananchi uelewa wa masuala ya fedha ikiwemo usimamizi wa fedha binafsi, uwekaji akiba, uwekezaji, kinga za kibima na mikopo iliyo salama kwa wananchi wa mkoa huo. Kanali Sawala ametoa pongezi hizo wakati akizungumza na wataalamu wa masuala ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na taasisi shiriki waliomtembelea ofisini kwake kwa ajili ya kutambulisha mafunzo hayo yanayoendeshwa katika wilaya zote za mkoa huo. Kanali Sawala amewaasa watoa huduma ndogo za fedha mkoani Mtwara na kwingineko kuhakikisha kuwa wamesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 pamoja na kanuni zake za mwaka 2019 na kuonya kuwa watakaotoa huduma hizo bila kufuata sheria watawajibishwa kwa mujibu wa sheria tajwa. Kwa upande wake, ofisa mkuu mwandamizi idara ya uendeshaji wa sekta ya fedha kutoka Wizara ya Fedha, Salim Kimaro, alieleza kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuongeza uelewa kwa wananchi kutokana na wengi wao kuwa na matumizi yasiyo sahihi pale wanapopata fedha.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Kaimu meneja mkuu wa kiwanda cha kuchenjua madini ya dhahabu cha Matongo mkoani Mara, Azizi Rashid, amesema kuwa kiwanda hicho kimefaidika kwa kiasi kikubwa na huduma zinazotolewa na kituo cha uwekezaji Tanzania. Rashid amesema hayo baada ya TIC kutembelea kiwanda hicho ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani kanda ya Ziwa.
Tulifaidika kwa kweli na TIC big time. Kwanza ni VAT deferment ambayo tulipata, ambayo ni pesa nyingi sana kwa wakati ule, ingetuhitaji tulipe VAT, ilikuwa ni pesa nyingi, lakini tulifaidika kwa kweli, ile pesa ikaweza kutumika kwenye project katika sehemu nyingine. Na pili pia tulifaidika na exemption Kulikuwa na baadhi ya machinery nyingi tu pia. Na tatu pia nikasema tulifaidika katika eneo zima la recruitment ya expert.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Taarifa kutoka jijini Nairobi zinaarifu kuwa polisi ya Kenya imewaonya wadhamini kuepuka kuandamana uelekeo wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na maeneo yaliyo karibu na uwanja huo. Taarifa hizo za hii leo zinasema kuwa kaimu inspekta jenerali wa polisi nchini humo Douglas Kanja Kirocho amesema onyo hilo linatokana na polisi kuwa na ripoti za kijasusi zinazoonyesha maandamano ya sasa yametekwa nyara na wahalifu. Polisi imesema katika siku chache zilizopita ambayo maandamano hayo yamegharimu maisha ya watu takribani 50 tangu kulipuka kwake mwezi mmoja uliopita yameingiliwa na magenge ya wahalifu. Maandamano ya hii leo tayari yameshuhudiwa mjini Nairobi, Kisumu na katika baadhi ya maeneo mjini Mombasa na maeneo mengine ya nchi. Ripoti mpya ambayo imetolewa na shirika la madaktari wasio na mipaka MSF imeainisha baadhi ya majanga ya binadamu ambayo yamesababishwa na vita vikali kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya msaada wa haraka RSF. Katika ripoti hiyo ya majanga ambayo yamefichuliwa ni pamoja na mauaji, mateso na ukatili wa kingono, na kwamba hali inaweza kuwa mbaya kwani mapigano yangali yapo yanaendelea kwa pande zote mbili katika maeneo kadhaa ya Sudan. Ripoti hiyo ambayo imepewa jina la vita dhidi ya mwanadamu imeeleza kuwa vita vya Sudan vimesababisha kuporomoka kwa ulinzi wa raia na jamii za wenyeji zinakabiliwa na ukatili wa kiholela, mauaji, mateso na unyanyasaji wa kingono. Itakumbukwa kuwa Sudani ilitumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe baina ya pande mbili zinazoongozwa na majenerali wa jeshi katikati ya mwezi wa Aprili 2023, na juhudi za kusuluhisha vita hivyo bado hazijafua dafu.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Duru za habari kutoka Washington DC zinaarifu kuwa mgombea wa urais nchini Marekani kupitia chama cha Democratic Kamala Harris ameanza rasmi kampeni za uraisi. Duru hizo zinaeleza kuwa baada ya kupata uungwaji mkono kutoka kwa vigogo wa chama cha Democratic, Kamala atajaribu uwezekano wake wa kushawishi wapiga kura kwenye mkutano wa kampeni katika jimbo la Wisconsin. Duru zinataja kuwa jimbo hilo ni lenye nguvu zaidi za ushawishi matokeo ya uchaguzi kwa uwezekano wake wa kukabiliana na Donald Trump kutoka chama cha Republican. Katika mkutano wake wa kampeni usiku wa Jumatatu huko Delaware, mgombea huyo mwenye umri wa miaka 59 alionyesha umma namna ya mwonekano wake wa ugombea wa kiti hicho kikubwa. Na makundi ya Kipalestina ya Hamas na Fatah yamesaini azimio la Beijing juu ya kumaliza mpasuko wa miaka mingi baina yao. Taarifa hiyo imetolewa na televisheni ya umma ya China CCTV hii leo pasipo ufafanuzi zaidi juu ya hatua hiyo ya kutiliana saini. Chombo hicho kilieleza azimio hilo pia linatilia mkazo kustawisha umoja wa Palestina, na hatua hiyo imefikiwa katika kipindi ambacho waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akisema kuwa kuna ishara ya usitishwaji mapigano kati ya Israel na Hamas. Makundi hayo mawili hasimu ya Kipalestina pamoja na mengine 12 ya kisiasa walikutana na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi kuhitimisha mazungumzo hayo yalianza siku ya Jumapili. Hamas na mamlaka ya Palestina wamekuwa na duru nyingi za mazungumzo ya umoja zilikuwa zinafeli tangu Hamas ilipovitimua vikosi vya Fatah kutoka Gaza katika unyakuzi mkali wa eneo hilo mwaka 2007.